Maana pengine huyu mke wangu haniamini hata kunielewa. Anyway, wacha.
Na saa zangu natoa walimwengu jamae, maisha ni mapambano yasiyokuwa na mwisho, unabudi kujitoa muhanga kwa ajili ya maisha yako. Fanya kazi kwa bidii na maarifa, omba Mungu utapata baraka. Oya. Unapokuwa na shida usikate tamaa, mwisho wa dhiki faraja, baba mama kwani Mungu hana choyo kwako wala hana ubaguzi Mungu Ni makosa kupoteza imani kwa kudhani kwamba shida ndiyo mwisho wa maisha. Oya.
Kaka, mbona unajiandaa? Umebadilisha nguo, unaenda wapi?
Dada wewe naye bwana. Sasa mimi si mtoto wa kiume lakini au hujui?
Anajua.
Sasa maswali mengi ya nini sasa?
Nilikuwa nina shida na wewe, nina jambo la muhimu nataka nizungumze na wewe.
Una shida na mimi?
Nina shida na wewe kidogo.
Shida gani hiyo tena?
Kuna jambo nataka tuzungumze, ni jambo la muhimu.
Umeshaanza kunishtua tayari.
Sikushtui, ila kuna jambo tu la muhimu nataka tuzungumze kidogo. Ukimaliza utaendelea na harakati zako. Kaka, nakushtua kivipi?
Basi sawa. Sisi tunakaa hapa au nikufuate huko huko?
Hapa si unaona nafuafua. Ngoja tu nije hapo. Tukae hapo tuzungumze.
Sasa umeniambia tena unakuja tuongee tena, umeendelea kufua. Unanichelewesha mimi.
Ngoja nije.
Umependeza leo kakaangu. Sijui kawifi.
Sitaki utani wako huo wa kinafiki, umesikia?
Ah, kaka na wewe.
Wewe niambie ulichoniitia.
Hilo ndo la muhimu kaka. Unajua kaka, hivi jana nilikuuliza lakini haukunijibu kuhusu siku ile. Hivi pale siku ile ulikuwa umeenda kufuata nini kwa yule mchawi?
Unajua wewe dada, na wewe usinichekeshe. Tena usinishangaze kabisa. Hivi wewe unacheka kidonda cha mwenzako, cha kwako ukioni? Aya, unaponiuliza kama mimi nilikuwa nimefuata nini, wewe ulifuata nini?
Unajua kaka, mara ya mwisho mwenyewe unakumbuka yule mchawi alivyotoka hapa alisema mmoja wetu atakufa. Nilipata wasiwasi kakaangu. Unajua kabisa kama wewe ndo mtu wa pekee uliyebaki na mimi hapa nyumbani. Ungepotea, nilihofia naweza nikakupoteza. Nitabaki na nani hapa nyumbani? Wewe hili mji lote unaliona, nitabaki mwenyewe.
Kuhusu hilo dada, usijali. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, mengi sana nimefikiria. Lakini pamoja na hayo, tuachane na hayo. Nitafanya kazi mwenyewe, nitapambana mwenyewe. Sawa? Wewe si mtoto wa kike. Twende kwenye wakati mwingine. Sasa hapa mimi mwenyewe hapa nina njaa. Sasa humo ndani sijajua unapika nini na umesema chakula hakipo, kuna mchele tu. Sasa tunakula na mboga gani?
Ah, tutakula na maharage. Nilinunua maharage.
Maharage ulichukua? Ah, sasa maharage nao madonda ya tumbo. Basi poa dada, sasa ngoja wewe endelea na shughuli zako. Mimi na yeye nataka niende huko kwanza, baadaye nitarudi. Si utakuta umeivisha?
Nitakuwa nimeshaivisha. Hata usijali.
Naona huko, naona bado uko kwenye harakati, lakini naona kama umekaribia kumaliza.
Sasa hivi tu nakaribia kumaliza kakaangu, hata usijali. Wewe nenda, chakula utakikuta.
Au sio? Ila punguza utani. Utani wako huo mimi sitaki.
Ah, najua tu nimepata kawifi huko.
Nitanuna.
Ah.
Wewe nichanganye.
Nilikwambia uwe makini, uwe makini zaidi na huyu kijana. Umakini wako uko wapi? Umemwacha akaondoka, ameondoka. Sasa kuna kazi ya kufanya.
Binamu, umefanya kitu ambacho ni kinyume na maelekezo yao. Sasa basi, tuna kazi ya kufanya ili kurekebisha tulipokosea. Ingia ndani. Dunia imenisaliti na hata muda umenisaliti pia. Sasa nitakwenda pamoja nao wote kwa pamoja.
Hashban Rama Hashban Hashban Rama Hashban Hashban Rama Hashban. Upeo wa kuona ni ngumu kutazama. Nitakupata. Ni wapi ulikoelekea? Aiza kaskazini, kusini, magharibi na hata mashariki. Ni muda wa kumaliza hili.
Aya kaka, uwe makini.
Ulikuwa unakwenda wapi? Na kuuliza ulikuwa unakwenda wapi?
Lakini kwa nini imetokea hivi? Ni kwa nini kiongozi?
Huu ndo muda wa mabadiliko, kwa hiyo huwezi kupingana mabadiliko haya.
Mabadiliko, muda, lakini haijawahi kutokea kabla hivi. Kwangu mimi ni vitu vigeni, vigeni kabisa,
Kwako wewe ni vitu vigeni, lakini kwangu mimi ni vitu vya kawaida,
vya kawaida. Una maana gani kusema ni vitu vya kawaida?
kwa sababu hata kipindi cha ukuaji wako mimi nilikuwa na wewe. Hata hivyo, hilo sio swala lilonileta. Swala lilonileta ni kwa ajili yako wewe. Muda tayari umeshafika.
Pokea. Unanifanyia utani, si ndio? Unanifanyia utani eh? Nimeamua kuwafata nyumbani kwenu. Baada ya kutoka nyumbani kwangu juzi, sikulizika na kile ambacho mlikuja pale. Sikuelewa mmeijia nini na mazumuni yenu yalikuwa ni nini.
Lakini ulituambia mpaka tutakapokuja kufata wenyewe, ulitupa muda. Tutakapofikiria kuchukua tutaijia wenyewe. Sasa mbona umetufuata hadi kwetu?
Nimechoka kukaa na mikoba ambayo sio mali yangu.
Kwa sasa hizi mikoba mtazipokea kwa nguvu. Mtake mstake, mtazipokea.
Kwa nini lakini mnatufanyia sisi hivi?
Ni kwa sababu bibi yenu alikuwa ni mwanachama wetu, na hizi mikoba nilikabidhiwa tu mimi kwa muda kwamba wanangu wakikua kawakabidhi hizi mikoba wazitumikie. Sasa ni wakati wenu kwa sasa kuzitumikia, la sivyo mmoja wenu anapotea muda si mrefu, namaanisha kufa. Pokea. Unanikimbia? Nani alikwambia kwamba mzee Mavumba anakimbiwa kiasi hiki? Nakupa kwa ustaarabu sana. Ukikataa basi jambo litakukuta. Njoo. Sogea.
Sasa huu ni mwanzo tu.
Na huo ni mwanzo tu, na kama mfano huo, nikirudi mtanitambua kwamba mimi ni Mavumba wa aina gani. Ninaondoka.
Mahush, Mahush, karibu katika ulimwengu. Umesahau masharti kuanzia sasa.
Ni fimbo yangu, fimbo yangu ya zamani. Hii ndiyo fimbo. Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa sasa niko huru, niko huru kwenda popote. Ndiyo maana umerejesha fimbo yangu mimi katika mikono. Nimekuelewa mwalimu, nimekuelewa.
Nimekurudishia fimbo yako, hivyo basi kuwa makini.
Usijali mwalimu, nitakuwa makini zaidi ya makini. Sitakubali kuipoteza tena.
Naam, ulifanya makosa, japo sio kwa kukusudia. Nitakwenda kusahihisha makosa hayo. Ninakwenda kumtafuta kijana, nakwenda kutafuta hazina yetu. Hivyo basi, ninakuachia mamlaka ya kutazama kila kitu ambacho kipo katika himaya yangu.
Sawa binamu, nakutakia safari njema uendako.
Safari njema sio kitu, ila kitu ni baraka za safari. Hivyo basi, kuwa makini. Kikubwa ni kwamba usitoke hapa nyumbani na wala usifanye chochote kinyume na ambavyo nimekwisha kukufundisha. Natumai umenielewa.
Nimekuelewa binamu.
Sawa.